Hello good people, karibuni sana. Oh my God, guys, kuna this doctor, he have been trending, he have been trending all over cause this guy, imagine amekuwa pale akipost kwa wall yake from January last year. Amekuwa akipost akisema kuwa he is in depression, yani hakuwa ana feel vizuri, but watu walikuwa na make jokes about it, wengine wakicheka kwa comment section. Yeah, and guys, cause in Kenya huwa tunaangalia cheo. Ukiangalia mtu kama daktari, unafikiria daktari haezi kuwa na shida. Unaona ni mtu mwenye ako juu, ni mtu mwenye ako na pesa. Guys, let me tell you, daktari it's just, hiyo ni jina tu, ni jina tu. But these people are human beings. Mm? Ukigo through whatever you are going through, just remember someone else is going through some hard time, place ingine. Achani niwaambie guys, unaona leo hii leo kuna this video ya Karen Nyamu ina trend sana akiwa amevalia kadress kayellow na pale kulikuwa kunaonekana polisi wakiwa mahali kwa gate. Guys, inasemekana kuwa ni watu walikuwa wamekuja kwake kuchota vitu cause ako na arrears, ah? Hajalipa rent for a lot of months, hajakuwa akilipa rent. So wale watu wa auctioneer walikuwa wamekuja pale kuchukua vitu. Guys, let me tell you, huku nje watu wako na mashida, mm? Na ndio nawaambianga usione shida yako ukafikiria ni wewe tu peke yako. Unaona? Mimi mwenyewe hapa nimekaa niko na mashida zangu. Ruto mahali yako saa hizi pia yeye ako na mashida zake. Yeah? Maybe amekula, amekunywa, ameshiba, but hana amani. Ukumbuke tena kuna mtu mwingine ako pale hajakula, hakuna kitu amekunywa, naona ako na shida. Kwa hivyo kwa hii dunia kila mtu ako na shida, ni venye tu hizi mashida ni different. So guys, most of the time nashidaga nikiwaambia the best thing ni ati ukiona uko na kuna mtu mwenye amekukaribia na ako na shida na ako yani unaona kama huyu jamaa venye alikuwa na post, try to talk to him. Jaribu kumuongelesha kama ni mtu wa karibu na wewe. Usianze kusema ati oh, tukutafutie kamba. Unajua watu kama hao huwa wanasema sana watajiua. Unapatanga watu wengine pale wanasema ati tukutafutie kamba, ujinyonge. Ama unasikia akisema ah, si uende ujigongeshe gari, si uende ufanye. Ah, no, no, no guys. Saizi people are going through a lot and it's good. Ukiona mtu ako na shida, try your best to talk to her or him. Naona? Yeah, and kitu ingine ningetaka kusema, just remember si wewe tu una go through a lot. Ukiona uko na shida, try to share. Mm? Jaribu kushare. Sometimes guys, hata nawaambianga, unaweza enda kwa Facebook, marafiki zako, mtu mwenye hakujui, just text her or him, umwambie please, I just need to talk with you. Hiyo tu, nataka tu nikuongeleshe. Cause the moment umeongea na mtu, hiyo mzigo yani inakuanga nyepesi. Cause I'm sure hata ukitafuta tu mtu huko lazima atakupatia, lazima yani atakuongelesha, lazima kutakuwa na ile mambo atakupatia. Unaona? And let me tell you guys, kushare hakuna kitu poa kwa hii dunia kama kushare, cause ile inakuanga ni kama burden. The moment umeshare, hiyo burden inakuanga yani imekuwa nyepesi. So guys, kuna this post hapa ni yake, acheni tusikie kulienda aje. Okay, kuna hapa wanasema Kenya woke up to a sad news of the passing away of Dr. Edwin Kirui on Thursday. The sad story has sparkled a faces debate about stress and depression, hunting those Kenyans who once mocked him on social media. Mnasikia? Wale watu walimock one day on social media, saizi sasa ndio wanajua hawajui. Mm? Wanaanza kusema hey, kumbe ilikuwa serious, kumbe ilikuwa serious. Ha? Guys, people are going through a lot. Ukiona mtu ako na tu behavior fulani hivi, try to talk to them.
Kirui bravely cried out for help, sharing his 7 years battle with depression. Naona alikuwa 7 years, 7 years, guys, in depression. Through tears, a heavy heart and overwhelming sadness. On November 21st, 2023, he posted a heartbreaking message saying, "At my funeral, don't cry." Hmm? Ukikuja kwa mazishi yangu, msilie. "Have been dead inside for a long time and none of you cared." Nimekuwa mgonjwa but no one cared. Instead of offering support, many choose to make light of his struggle. Cracking, oh my God. Eh? Yani watu walikuwa na make jokes about it. Hmm? Wengine wanacheka. Aha. Laughing at his pain. One woman even commented. Kuna hata mama alicomment. Alicomment. Guys, depression is real. Depression, na nakwambia saa hizi a lot of people are in it. Watu wengi sana wako in depression. Sometimes unaona mtu anakuongelesha tu vibaya, umeenda mahali unashindwa sasa huyu ni nini? Hmm? Mbona ana behave hivi? But let me tell you guys, inside people are sick. Okay, huyu mwanamke tunaambiwa alicomment hivi, "Basi vaa ile sweta wameandika dead inside hapo nyuma." Oh my God, guys, unasikia venye? "Basi vaa ile sweta imeandikwa dead inside hapo nyuma." Depression continued to bury Kirui under feeling of worthless, helplessness and guilty. In the end, depression trampled because fighting it alone is an incredibly but brutal battle with only one victim, yourself. Yeah, so guys, I hope mmesikia. Mm? This guy, yani amekuwa na post kwa page yake. Huyu ni mtu mwenye ako na marafiki, but mtu kama huyo, yani anamwambia aende akiandika amekufa, aandike, achukue t-shirt aandike. Guys, acheni niwaambie, kwa hii dunia kuna watu wenye hawana huruma hata kidogo, hata kidogo. Some of them are our friends. Sometimes tunaongeanga kitu na uko very very serious, but watu naona tu wanachukulia tu ni hivyo. I'm sure and I know that, but ni poa. Let me tell you guys, sometimes vitu zingine zikihappen, that's when watu wanajuanga, ah, kumbe ilikuwa serious. Na hiyo kitu achani niwaambie, huwa inauma mtu forever. Si ati ni kitu yenye ati tuseme itakuuma tu siku moja, itakuwa inakuuma cause yani utakuwa unaona ni kama wewe you didn't, yani huyo mtu alicry but instead ya umsaidie ama umpatie word of comfort, yani ulikuwa pale kukaa ni kama yani ni kama ile moto inaweza kuwa inawaka, alafu unachukua kuni, wewe unaendelea tu kuongeza moto iendelee kuwaka, unaona? Yeah, so guys, that is it. Oh my God, guys, let's pray for those people who are in depression. Guys, acheni niwaambie, depression yani ni ugonjwa mbaya cause it's yani ni ugonjwa ya akili. Sometimes watu huwa hawaelewi depression venye inakujanga, but this is about maybe overthinking, tiredness, yani vitu kama hizo. Na the moment hizi vitu zimehit mtu, hiyo depression imekuhit, ndio unaonanga watu wengi wanajitoa uhai. So guys, kuwe na wakati mwema.